Mdogo wa chuo hichi, ndugu mwalimu mkuu, ndugu walimu, ndugu wazazi na ndugu walezi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Ndugu mgeni rasmi, jina langu naitwa Hamadi Mbwana Shehe, ni mkurugenzi wa Baraza la Mji la Wete. Ndugu mgeni rasmi, mie leo ni mwalikwa hapa na nimealikwa kwa nafasi mbili. Moja, nimepata mwaliko kama mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete, lakini pili, nimepata mwaliko kama mzazi wa wanafunzi wanaosoma hapa. Niseme tu kama na mie shule hii naitambua kwa siku nyingi, na mie ni mzazi wa wanafunzi na wanafunzi watatu wanaosoma hapa. Kwa hiyo mwanafunzi mmoja leo hii na yeye ni miongoni mwa wanafunzi ambaye afanya mitihani darasa la sita. Kwa hiyo nathibitisha kwamba ni mwenyeji kwa miaka 6 iliyopita. Lakini la pili, nimealikwa kama mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete. Naomba uniruhusu niseme neno mawili ambayo ndani ya hayo mojawapo limetajwa hapa lanihusu. Na lanihusu kwa sababu serikali hivi karibuni imefanya mabadiliko. Na kuna lugha inasemwa kumefanyika ugatuzi. Ni neno ambalo watu wengi wanalisikia, lakini wengi pengine hawaelewi ile tafsiri halisi ya neno ugatuzi. Lakini ugatuzi ni neno ambalo limetoholewa kutoka makabila tofauti au kabila moja wapo la Tanzania bara, na maana yake kugatua, maana yake ni kukitoa kitu sehemu moja na kukipeleka sehemu nyingine. Kwa lugha ya Kimombo ni decentralization. Sasa decentralization maana yake ni kugatua mamlaka, ni kugatua kazi na mamlaka kutoka sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Lakini kwa sura hiyo ni kutoka serikali kuu na kuipeleka serikali za mitaa. Sasa na sisi tumesema tumegatua. Sasa tumegatua nini? Tumegatua hayo mamlaka na kazi kutoka serikali kuu na kuzipeleka serikali za mitaa. Kazi zipi? Kwa hiyo tumegatua sekta tatu. Moja ni sekta ya elimu ya msingi na maandalizi. Sasa kwa hali hiyo sasa elimu ya msingi na maandalizi inasimamiwa na serikali za mitaa. Na kwa hapa serikali ya mtaa ya mamlaka hii ni Baraza la Mji la Wete. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa namna moja au nyingine basi na mimi nahusika katika kusimamia elimu ya msingi na maandalizi. Nadhani ndio wenzangu na mimi wakanialika. Sasa niliona na mimi kwa sababu nishaalikwa tena kwa nafasi mbili, niseme nitoe heshima kubwa ili nije. Kwa hiyo nimekuja. Na moja nataka niwaombeni sasa basi. Kuna haja ya ulazima ya kujenga mashirikiano ya karibu katika taasisi hizi zinazoshughulikia elimu ya msingi na maandalizi na serikali ya mtaa, kwa sababu wao ndio wasimamizi. Miongozo na sera itabakia kusimamiwa na Wizara ya Elimu, lakini utekelezaji na usimamizi wa baadhi ya mambo yamegatuliwa na yatasimamiwa na Baraza la Mji la Wete. Sasa niseme natambua kwamba bado hatujajenga ushirikiano wa kutosha katika nyinyi ambao ni shule za private, lakini kuna umuhimu wa kujenga hayo mashirikiano sisi na nyinyi kutafuta ule ukaribu, kwa sababu ni wajibu wetu. Haya si mambo ya hiari, ni mambo ya lazima. Kwa hiyo lazima tuwe na mashirikiano karibu. Na katika hili sasa, nisinipotezee muda wake mgeni rasmi, kuna jambo limetajwa hapa na mgeni rasmi ameombwa kwamba wale wanaofanyiwa uhamisho wasifanyiwe uhamisho mpaka shule husika iweze kuthibitisha. Najua maana ya kusema hivi, na niseme kama nalichukua na nalichukua kwa sababu ni wajibu wetu kwamba uhamisho wa shule za msingi unapatikana pale serikali za mitaa, kwa hapa Baraza la Mji, kwa zile shule ambazo mwanafunzi anaenda ndani ya mamlaka ya wilaya ya Wete. Kwa wilaya ya Micheweni atakwenda wilaya ya Micheweni, lakini kwa wilaya ya Wete lazima barua au uhamisho ule unatolewa na Baraza la Mji la Wete kwa sasa.
Kwa hiyo hili nalichukua. Lakini si hili tu, tumeona kuna umuhimu mkubwa wa yale mashirikiano. Kuna mambo ambayo yametajwa, kuna kwa mfano, kuna suala la vitabu. Natambua hapa vitabu tunanunua, wazazi wananunua vitabu wenyewe, lakini shule za msingi zina nafasi ya kusaidiwa au kupatiwa vitabu inapotokea fursa. Ni hivi karibuni tuliwagaia wenzetu wa shule za msingi vitabu vingi. Kuna vitabu tulipewa na Milele Foundation, kuna vingine vinatoka serikalini. Sasa kwa umuhimu huu, kwa sababu na nyinyi mnatekeleza lile jukumu kubwa la serikali, mnatekeleza sera ya serikali, pamoja na kwamba ni private sector, lakini sisi tunawathamini sana kwa juhudi zenu mnazofanya, kwa sababu mmetupunguzia mzigo mkubwa. Sera ya serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata elimu, na nyinyi mmefanya utaratibu huo, mmewakusanya wanafunzi wengi ambao kama nyinyi hamkuwachukua hawa, ingebidi serikali ifanye juhudi za kuwatafutia mazingira ya kuhakikisha kwamba na wao wanapata elimu. Sasa jukumu hilo mmelibeba nyinyi, sisi kwetu baraza la mji tunaona mmetusaidia na tunathamini sana juhudi zenu hizi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa vinapokuja vitabu, nimeona hapa, kwa kuwa na nyinyi mnafanya hii kazi, na nyinyi basi tutenge fungu na katika shule kama hizi tuweze kupatia sehemu ya vitabu ambavyo tunazigaia shule nyingine. Kwa hiyo hili nalo nalichukua. Lakini la mwisho niseme tu, nimefarijika sana na juhudi zenu mnazofanya. Mnatekeleza zile haki za msingi za watoto za kupata elimu, mnatekeleza pamoja na haki za msingi za watoto, lakini katika zile haki za watoto wote hamkubagua. Na nimefarijika hapa nilipomuona mtoto Muhammad Juma amepelekwa pale ili na yeye ajieleze. Nimeelewa kwa nini akapelekwa pale. Ni kwa sababu ni mtoto mwenye mahitaji maalum. Kwa hiyo mnaendeleza ile sera ya kwamba watoto wote waweze kupata elimu. Kwa lugha nyingine, mnatekeleza elimu mjumuisho. Hamkudharau kwamba yeye ni sehemu ya watoto wenye walemavu, mkasema hapa shuleni petu asije, atasumbua walimu, atahangaisha. Lakini mmesema naye kwa sababu ana haki ya kupata elimu, na yeye yupo anajumuika na wanafunzi wenzake na anapata elimu sawa sawa na wanafunzi wengine. Kwa jambo hili na washukuruni sana na wapongezeni sana. Baada ya hayo nisichukue muda mrefu kwa sababu mimi ni mwalikwa tu leo. Basi na mie nifanye kazi niliyotakiwa. Ndugu mgeni rasmi, karibu ili uendelee na utaratibu uliopangwa. Asante.